Akishiriki tendo la ndoa maumivu ni makali, hajawahi kufurahia tendo. Okay, na hawezi kurudia akimaliza, sawa. Ishu ya maumivu katika sehemu hii, katika via vya uzazi hapo kwenye mzinga, ina uhusiano wa moja kwa moja na utofauti wa kimuundo, kimaumbile, structure. Je, kuna uvimbe? Okay, je, kuna ile texture ya ngozi au mazingira katika eneo hilo haiko sawa? Kitaalam labda tunaweza kusema kuna issue kama fibroid, cyst, anashindwa kuendelea vizuri, issue ya ukavu katika uke, pamoja na swala la kupata stenosis au cervix haiko sawa. Ni picture, yani ni swali ambalo ni pana, huwezi kulijibu kiwepesi, lazima liambatane na maswali mengine, maelezo mengine, feature kama umri, kama kuna kipimo amewahi kufanya, na je wanavyofanya inakuwaje. Pengine mara nyingine unakuta mtu maumbile yake ni makubwa, so huwezi jua, au labda alikuwa anafanya kwa mara ya kwanza, so amefanya mara mbili, bikra labda ilikuwa haijatoka. So ni swali ambalo nahitaji maelezo zaidi. So mind you, unaweza kusogea kuniuliza tena swali lako vizuri kwenye comment au kusogea kwenye biography, lakini pale utagusa linki, utaletwa WhatsApp, niulize maswali yako vizuri, nitakujibu na nitakusaidia. Kumbuka ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.